Bana, kupitia Bona TV kubwa zote ambazo zinakuwa zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. So sehemu nyingine ambayo tunakuwa tunapeana mastori ni hapa hapa kwenye chimbo letu. Mimi naitwa Saleh Classic, ambaye leo nimedondokea chimbo jipya ambalo linafahamika kwa jina la Shoe Plug. Jamaa ambaye anasimamia mchongo mzima ambaye yupo hapa kwenye Shoe Plug ni Kalisa. Vingi ambavyo vinamhusu yeye pamoja na chimbo jipya hili hapa tutapata kuvisikia kutoka kwake yeye mwenyewe, lakini pia story nyingi tutapiga naye kufahamu kuhusiana na yeye, pia kazi zake kwenye industry sasa hivi kuna nini, biashara na vitu vingi kaizo. Ni aje?
Mambo vipi mzee?
Uko poa?
Mungu mkubwa.
Au sio? Bana, kwanza kabisa hongera kwa hiki ambacho tunakiona.
Nashukuru sana bwana. Kidogo hicho Mungu kidogo akitubariki, tunajaribu kutafuta njia za kutaka kuwa karibu na watu ambao wanatusupport. Kwa hiyo Shoe Plug ni kwa ajili ya watu wanaotusupport iwe rahisi kukutana na sisi. Kwa hiyo
Okay, Shoe Plug, labda tukianzia hapo kwenye idea ya jina pamoja na kiundani zaidi. Nini ulikifikiria ghafla ukaamua kuchora ama kudesign afu tukapata kitu kama hiki?
Kwa maana ya jina, kwa maana ya idea ya biashara, kwa maana ya nini?
Kwenye vyote ambayo imebeba Shoe Plug, kuanzia jina, idea ya biashara na nani kabisa.
Ilianza idea ya biashara. Unajua mimi nipo kwenye fashion, kwa hiyo wanasema biashara ziko ndani yetu si wenyewe. Kila mtu kuna kitu ambacho anataka kufanya biashara, lazima uangalie unapenda nini. Kwa hiyo mimi nipo kwenye fashion, nisingeweza kufungua ma restaurant, nisingeweza kufungua labda sehemu ya mpira ama nini, sio vitu vyangu. Fashion ina upeo mkubwa sana. Kwa hiyo ningeweza kwenda kwenye nywele, ningeweza kwenda kwenye labda kuuza nguo, kuuza nini, kuuza nini. Viatu nimekuwa napenda viatu muda mrefu sana, na kwa sababu nipo kwenye fashion nikapata hiyo idea ya biashara ya viatu, na ni kutoka tu kidogo kuja kwenye tofauti, kwa sababu watu wengi viatu of course ukienda nchi kama Marekani na nchi nyingi viatu ni expensive sana, lakini kwenye nchi yetu Tanzania viatu vinachukuliwa, havichukuliwi, vipewi nafasi kubwa, inakuwa ni kama sehemu tu ndogo kwenye bidhaa za watu. Watu wengi wanauza nguo nyingi sana, wanauza magauni, wanauza masuti, lakini viatu inakuwa kidogo kwenye suti. Kuna viatu kidogo. Kwa hiyo mimi nikataka kuchukua hiyo kama fursa, niseme niifanye sasa niifanye kiukubwa. Kwa hiyo idea ikaanza hivyo. Kwa hiyo nikawa na hiyo idea ya kuuza viatu, nikatafuta niuze viatu gani, niuze viatu vya hivyo harusi, vya nini, vya nini. Kwa hiyo nikaja nikaanza kujiuliza, nikaja idea ya sneakers nini. Baada hapo kaja kwenye kutafuta jina ndo kaa nikachora kutafuta idea za jina, majina yalikuwa mengi. Nikachukua peni nikaandika, ikaja idea ya Shoe Plug. Na watu wengi ambao hawajui Shoe Plug kwenye kila kitu, kwenye logo, kwenye kila kitu ni mimi mwenyewe nimefanya, sio kitu ambacho mtu amenidesignia. Mimi nimesomea graphics, ni mzuri sana kwenye graphics, kwa hiyo vitu vangu vingi nafanya mwenyewe. Kwa hiyo nilikaa nikawa nachora, nikawa nataka logo ambayo ukiiona logo unaweza kuisoma kabisa, kwa sababu kuna aina kama 4 za logo, kuna kama aina kama 5 za logo. Kuna zile logo ambazo labda majina makubwa yanakuwa labda unaweza kusema labda NBC, TBA, BP, ambayo labda baadaye ukimuuliza mtu maana yake nini unamtafsiria. Logo za kwanza. Kuna logo za pili ambazo zinawakilisha picha yenyewe, tuweza kwa ikawa labda mchoro kitu fulani kama vile KFC. Kwa kuna aina za logo nyingine ambazo ukiziona unavyoziona na unavyozitamka ndo zilivyo, Pepsi, Coca, Shoe Plug, unaona kuna vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa nataka logo yangu ije namna kama hiyo. Ziko nyingi kwa watu ambao wanajua graphics wanajua. Kwa hiyo nikakaa nika draw, hapo ndipo ilipokuja idea ya Shoe Plug. That's how we started.
Okay, Shoe Plug yani ni duka ambalo linahusisha na viatu kiufupi, lakini labda tutegemea Shoe Plug tutakutana na viatu vya kina dada, rika zote, jinsia zote, lakini kwa haraka haraka nimeangalia nimekuta wanaume tu. Je, kuna plan ya pia kuweka tena nguo viatu vya kina dada ama ni kwa ajili tu ya wanaume?
You're wrong kwanza. Ukija Shoe Plug hapa, sneakers ambazo ziko, kuna sneakers za kiume na sneakers za kike. Kwa maana kwamba sneaker size kubwa, unajua uzuri wa wanawake, wanavaa viatu vyovyote kwenye size yao, sneaker yoyote kwenye size yao. Kwa hiyo mwanamke anaweza kavaa Timbs, anaweza kavaa Converse, anaweza kavaa labda Jordan, kulingana na mguu wake. Kwa hiyo kila kiatu ambacho nakiona hapa kina size ndogo kuanzia size 36 mpaka 45. Kwa hiyo kuna viatu vya kike, tuna sneakers za kiume. Kwa hiyo hiyo, lakini ukija kwenye idea ya watoto, kweli tuna huo mpango na very soon tutakuwa na Shoe Plug Kids, ni kwa ajili ya watoto wadogo sana, lakini itakuwa yenyewe ni sneakers tu pia kama ambavyo tumefanya kwa wakubwa.
Kwa Shoe Plug kama Shoe Plug yenyewe bado ina nyanja kubwa sana, yani ina nyanja kubwa. Hii ni sehemu tu ndogo. Na tulipoanza tuko hapa, tuna duka letu jingine lenyewe ndogo. Ilikuwa na mzigo mdogo kidogo, lakini kwa sababu tukue, sometimes kuna wateja wanakuja, tuna ukubwa wa matangazo yetu, ukubwa wa branding ya Shoe Plug inapokuja, watu wanaona wazungu, wanaona sijui nini, zile graphics kutisha nini, inawafanya watu wachukulie Shoe Plug kwenye ukubwa sana. Sasa sometimes kuna wateja walikuwa wanakuja Shoe Plug ile ndogo, wanaona mbona hii brand tumeona kubwa sana inatikisa Nairobi, lakini tumefika huku tumeona kwamba kumbe ni duka dogo. Kwa hiyo tukaichukulia kama kitu ambacho inabidi tubadilishe. Kwa hiyo hata kwa tukajaribu kufungua ofisi yetu nyingine ya pili kidogo kubwa, lakini bado tunakuja kwenye namna nyingine nyingi tu, kwamba huko mbeleni tutakuja kuwa na mall kabisa ambayo ukiingia kuna Shoe Plug Kids, Shoe Plug Ladies, na Shoe Plug vitu vingine. Na bado kuna vitu vingi vinakuja. Kama sasa hivi pia tumekuja na brand tofauti tofauti, kuna hii Back Hearts hizi, tuna pullover, tuna hoods, na tunakuja kwenye namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeifanya pia kama brand apart from kuwa tu duka, kwa sababu tumeona watu wanaipenda logo ilivyo. Kwa hiyo tumeona okay, tumeleta different brands za Shoe Plug, na hata ukiangalia quality yake unaona kabisa ni zile quality ambazo tunashindana na brand kubwa kama Nike, kama Reebok za Marekani. Yeah.
Okay, Shoe Plug pia tunaiona hapa ipo, lakini pia ipo kwenye pullover nimeona. Labda printing imefanyika hapa hapa Bongo ama nchi gani?
Printing ya Shoe Plug, hizi zimetoka nje, tumetengeneza nje na zimekuja tu kama sample ili waweze kuangalia kama wakati na nimewatumia sample nitumie kitu ambacho nataka. Kwa hiyo nikawa nimewaambia nataka ushindani wa kitu fulani, ushindani wa kitu fulani, level fulani ya nguo, kwa sababu kibongo bongo kuna ziko brand ambazo zinafanya vizuri hapo. Kwa hiyo nikasema basi tufanye kwa kushindana, basi kama tunafanya kitu tufanye kwenye ukubwa. Kwa hiyo nikawaonyesha sample ya kitu ambacho nataka, lakini wameweza kudeliver kwenye quality ile ambayo mimi nataka. Kwa hiyo tumefanya nje, yeah, na soon tutakuwa na mzigo wa kutosha.
Last time wakati napita kwenye account yako ya Instagram nilikuwa nimeona umeposti picha za Jux, afu ukawa unazungusha viduara, alafu I think ulifuta. Alafu baadaye jana tu niliona uliposti picha tatu tatu, ukawa unaweka picha yako, picha yake, alafu ukawa date kwamba tuangalie tarehe, na tukawa tunaangalia tarehe. Matukio yote ambayo yalikuwa yanafanyika ulikuwa umeanza wewe, alafu anafuata yeye. Hii issue ilianzia wapi ama ilianzia nini, au sababu za kufanya vile vyote ni kitu gani?
Kuonesha ukweli, kuonesha the real picture, number don't lie. Sasa ni kuonesha sasa kwamba okay, mimi labda mimi nimeiga sasa, kama mimi naiga labda yeye kaiga baadhi ya vitu, namba ziko pale. Kwa hiyo unaona, unaangalia, unaona hii okay, mi tarehe 1 au tarehe 20, tarehe ngapi, vitu vinaanza, na sio kwa picha moja. Unajua kuna watu wanakuja wanasema Wigo wewe una nini, umwezi kwa hela, umwezi kwa nini? Mimi sijaishindanaga na Juma kwa hela, labda yeye ana hela nyingi kuliko mimi, na sijawahi kushikilia hilo taji, wala sijawahi kutaka kushindana naye kwenye kutaji. Sijawahi kushindana naye kwenye kuimba, kwa sababu mimi sina mpango wa kuimba wala sina, yani there's no way unaweza ukanisikia mimi nataka kuimba Tanzania. Sijawahi kushobokea kuimba, sina hata huo mpango kabisa kabisa. Yaani sikuwa sipendi, in short. Sipendi, naweza kukaa kuandikiwa tu nyimbo na mtu nikaimba. Sipendi, sijawahi kushobokea kupenda kukarata viuno, kupiga kelele, sijawahi kutaka kuwa msanii wa kuimba hata siku moja. Kwa hiyo sasa una mwezi unashindana naye, kwa sababu unaposema kwamba unashindana naye sasa, kwa mtu ambaye mimi sifanyi kitu, tuko kwenye lengo tofauti, kwangu mimi inaniuma kwa sababu mimi sishindani na mtu yoyote. Okay, sawa, okay, kwenye kupost zile picha zimeonyesha kwenye some few things kuna mambo labda ya kuigana. Mtu mwingine anaweza akasema kupiga picha kwenye ndege mbona kitu cha kawaida. Kwenye ndege wamepiga picha wangapi kwenye ndege? Au sio? It's fine. Picha kwenye ndege, begi limekaa chini, it's fine. Okay, basi sawa. Picha nyingine nimeshika simu nini, imekuja sawa. Uvaaji wa zile shorts kwenye bichi, sawa. Picha za ngapi zinakuja hizo? Baadaye mara earrings nini, sawa. Kwa hiyo ni kutaka kuonyesha kwamba like si sio kwa ubaya. Na wala mimi sio kama si appreciate, mimi na appreciate sana kwa watu ambao mimi najifunza kwao, na wao pia inabidi wa appreciate kwangu mimi tu kwa sababu tunajifunza kwao. Lakini kama unajifunza, kama kuna kitu umekipenda kwa mtu, Sio mbaya ku appreciate. Sasa sije kaonekana kwamba eti mimi labda nilikuwa namuiga Juma au mimi labda nasema kwa sababu ya hate. Nimeoneshea tu na hivyo vitu viko vingi. Nikisema niendelee kufanya hivyo kila siku, niendelee kwenye post, leo mtakuja na habari nyingine. Na hivi vitu mimi nilikuwa navyo for years, sio kama jana, na bado na vitu vingine vingi sana. Sasa najiuliza nitoe vitu vyote niachane navyo. Kwa hiyo hatu discuss kwa picha ya kukaa kwenye ndege moja. Lakini ukiangalia zile picha sio moja, kuna picha zile picha kama 7. Ukiangalia pose, angle ya picha, na ukiangalia tarehe unaona kabisa kama nani kaanza. Labda mimi nimeanza, lakini kama mimi nimeanza, mbona tarehe yangu mimi iko mwanzo, yake imefuata kwenye mwaka ujao. Picha ya ndege nimepiga mwaka 2018. That's a long time ago. Yake yeye imepigwa mwaka huu. Sawa, ndege kila mtu anapanda ndege anapiga picha. Sawa, kwa nini picha nyingine zinakuja sasa kwenye mfumo kama ule? Okay, ulikuwa unaona kabisa kuna vitu vingi. Kwa hiyo na nimetaka kufanya hivyo kwa sababu kuna watu walikuwa wanakuja wanataka kuona kwamba eti wewe mwezi, mimi si mwezi kwenye nini? Unaposema mtu mwezi, leo hii unaposema Calisah umwezi, modo tuko wawili, let's say tuna models wawili ambao tunalinganisha Calisah, umwezi huyu mwezi huyu modo mwezi kakupita. Lazima uweke category, amenipita kwenye nini? Kwenye followers. Kwenye followers mimi na yeye mkubwa nani? Calisah. Okay. Sawa, kwenye kitu fulani mkubwa nani? Calisah. Kwenye influence mkubwa nani? Kwenye hela, kwenye biashara, kwenye nini? That's how unaweza kujua kwamba fulani mkubwa kuliko mwingine. Ukienda kwenye biashara leo ukiangalia wasanii ambao wana mafanikio na wasanii ambao hawana mafanikio, ukiwalinganisha lazima uangalishe, unalinganisha, unafanya comparison kwenye some few things ambao labda wanaendana kwamba okay, bado hii kakupita na nyimbo kali yako mbaya. Hivyo sasa ukisema kwamba eti mimi nashindana naye kwenye nini? Mimi sijawahi kutamani kuimba. Tuko tofauti kabisa, hata mfumo, lifestyle, tattoos tofauti. Lakini sasa kama mnasema mimi namuiga, mbona why is coming to my way? Na mimi naona vitu vingi, naona vitu vingi nasikia. Kwa sababu najua Tanzania kuna vitu vingine ukisema hata kama ni ukweli unaonekana wewe ni mbaya. Viko vingi kwenye simu yangu vinakaa. Kwa hiyo
Before ya hivi vyote labda mlishawahi kuwa na ushikaji ama ukaribu tu na Juma, alafu baadaye labda kuna vitu vikatokea ndo ukaamua ku prove watu hicho ambacho tunakiona?
hilo naomba nisijibu. Mimi kama mtu anayefanywa interview na option tatu: kujibu swali la kwanza ambao naweza nikajibu kwa swali kwa jibu. Option ya pili ni kujibu swali kwa maelezo au kukataa kujibu. Kwa hilo naomba nisijibu. Tuende swali lingine.
Sawa, kuna mashabiki zenu ambayo wanamuona tu Jux kwenye TV na Instagram na wanamuona tu Calisah Instagram na kwenye TV, hawajai kuwaona live na wanatamani labda kufanya kama anachofanya Juma ama Calisah. Kuna mwingine pengine anaenda gym kwa sababu tu Jux kajaa. Kwa hiyo vile ambavyo ulikuwa unazungusha duara unatuaminisha kwamba ni editing, hakuna uhalisia.
Mimi nipo kwa ajili nimetaka kuoneshea watu kwamba okay, hiki kitu hakiko sawa. Kama dini yetu ya Kiislamu inasema kama kitu hakiko sawa inabidi useme. Kwa hiyo mimi ni kwenye kutaka kuelimishana tu kwamba okay, na it was kwenye namna kama ya utani, ndio maana hata kwa emoji za kucheka za kila kitu kwamba okay, next time okay, tusifanye hiki na hiki na hiki. Lakini imekuja tu personal. However kuna vitu vingi ambavyo sidhani kama itakuwa sahihi kuongea kwenye interview kwa sababu labda vinaweza vikaibua vitu vingine. Sidhani kama ni sahihi kwa sababu tupo kwenye mfungo wa Ramadhani na sitaki ichukuliwe kwangu mimi kama ni kiki, kama nini, kama nini. Wewe mwenyewe mtu wa kwanza nimekataa interview zako mara ngapi? Kwa hiyo na maana hiyo nikitaka kufanya ni kiki, ningefanya interview kipindi hicho, basi nimekataa kufanya interview zako kama nyingi, na maana sikuwa nataka kufanya interview. Hizi nimetaka ku prove hizo picha kama picha 6, na sio 6, ziko picha kama 2000. Kama naamua kupanga series nyingine leo usiku, unaona kabisa kwamba kwa tunafanya kwa moja. Kama naweza nikaendelea vile vile, naweza nikaendelea nikasema okay, what about this one, what about this one? Sasa
Miongoni mwa comment ambazo nilikuwa napitia katika picha ulizokuwa una post, walikuwa wanasema kwamba Jux nani Calisah anatafuta kiki, anatafuta tobo kupitia Jux. Hebu waambie kitu ambao wanahisi kwamba ni tobo lile kupitia Jux.
sijui kwa sababu wao labda wao wanaona hivyo, lakini tobo kama lipi? Mimi nimesema tupo kwenye industry ambayo tuko tofauti kabisa. Mimi sija kushobokea kuimba, sina mpango wa kuimba. Nakwambia tu kabisa bro, narudia si mara ngapi, sina mpango wa kuimba, sitaki kuimba. Sijawahi kuwa inspired na mambo ya kuimba imba kabisa. Lifestyle, mimi sio mtu ambaye nimejisifia kwenye mambo kwenye level. Jamaa ana mataji yake ambayo I respect kwamba labda anajua kuvaa, anajua kunini, anajua kunini. I got respect. Siwezi kusema vibaya kwamba eti Juma leo labda hajui kuvaa, anajua anavaa vizuri sana kuliko most of artists in Tanzania. Ana hiyo taji. Kuna wasanii wana mataji ya kumiliki tuzo, kuna wasanii wana mataji wana invest sana kwenye media.
Kuna wasanii wana mataji wa kuimba sana. Kila mtu ana sehemu ambayo mkubwa, sehemu nyingine mdogo. Kwa hiyo ukisema anatafuta kiki kwake, sijui, lakini mimi sijai kumwongelea vibaya kwamba eti mwana ili mimi nimeonyesha tu kwamba watu this was fake and hivi, lakini sasa hizi namna kwamba kuonekana kwamba labda ni kiki au nini, au labda anataka kuona maisha yake au namuiga. Ndio maana tumeanza kuonyesha watu sasa kama huyo mtu ambaye namuiga, mbona zangu mimi zinaanza hivi na hivi na hivi. Na nakwambia tu kuna proof nyingi sana. Sijaamua kuzitoa tu, yani kama nazipanga zote. Mwisho siku unaonekana labda wewe una hate, unafanyaje?
Okay. Kwa mara kwanza kuna video clip yako ili trend, watu walijua labda maybe ni bahati mbaya, alafu baadaye kuna picha nyingine uka trend ambazo zinaonyesha uume, na pia kuna video nyingine ulikuwa kama uko saluni hivi una shoot kwenye kioo, pia ilikuwa inahusiana na mambo hivyo hivyo ya kuonyesha uume. Ili trend sana, watu walikuwa wanajiuliza Calisah anafanya hivi kwa maana gani? Ana sababu zipi? Maswali yalikuwa mengi na walishindwa kupata majibu. Hebu tuweke sawa, zile zote zinakuwa ni bahati mbaya ama inakuwa kuna sababu maalum ya kufanya vile?
Sasa sijaelewa nijibu swali gani kati ya hayo, kwa sababu hivi ni vitu vina Taulo tulishafanya sana interview kwa Taulo na nilisema ni bahati mbaya ilianguka. Na kuna kwenye video kabisa umeona taulo limeanguka, hilo la kwanza. Kuja kwenye swala la salon video, that was me recording myself, haikuwa bahati mbaya. Lakini kwenye ile video hakuna uume ulioonekana, I was snapping myself kwenye kioo mwili mzima. Sasa ni makosa ya watu kuangalia sehemu moja, kwa sababu mimi kwenye video nilikuwa naonyesha kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu, na sikuwa uchi, nilikuwa nimevaa nguo zangu za kawaida. Sasa ukiwa una snap, ni maamuzi ya mtu kuangalia nywele, kuangalia kifua, kuangalia tattoo, kuangalia maumbile mengine. I have nothing to say.
Okay, tuje kwenye biashara yako maybe ya nguvu za kiume na kuongeza uume, labda kwa ambao wanahitaji, kuna official account ama ofisi zinapatikana wapi na vitu vingine kama hivyo?
Enlarge Oil tuna ofisi pale Sinza madukani. Ile ni dawa kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo ya uume. Unajua watu wengi sana ufanyaji wa kujichuachua mashuleni inasababisha uume zao zinakuwa zinaishiwa nguvu. Kwa hiyo ile dawa ni ya kuchua, sio dawa ya mitishamba wala sio dawa ambayo ya Tanzania. Sisi ni mawakala tu ambao tuna supply dawa hapa Tanzania, lakini asili yake ni Singapore. Dawa ya kuchua, kwa unavochua unasababisha uume wako unakuwa. Na ni one of successful business sababu zimesaidia watu wengi sana. Kwa hiyo that's our business too. Yeah.
Kwa urahisi location.
Shoe Plug iko Sinza Meda. Shoe Plug iko Sinza Meda upande wa kulia. Hapo ndio iko ofisi yetu, na kuna sneakers na nguo za mazoezi ambazo kali, kwa sababu unajua ukiangalia mambo ya nguo za mazoezi, ukienda maduka mengi ya nguo za mazoezi unakutana na matraki, majezi, manini. Sijui kwa nini watu wana associate sana nguo za mazoezi na mambo ya majezi, manini manini, wakati kuna watu ambao wanapenda kufanya mazoezi wanahitaji tight zile za kinyamwezi, shorts kali. Na nimeona kwamba hakuna maduka ambayo kibongo bongo ukiingia unaweza kukuta tight zile kama wanavaa Wanyamwezi, wanavaa tight, wanavaa na shorts kali. Kwa hiyo shoe plug hizo ziko na vitu vingine vingi tunajaribu ambavyo vinakosekana sehemu nyingine, sisi kwetu viwepo ili kidogo kuleta utofauti na sehemu nyingine.
Nikushukuru kwa
Karibu sana.
haina noma. Bana Calisah, tumezungumza mengi kuhusiana na Shoe Plug, chimbo jipya ambalo linapatikana Sinza Meda. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Hii ni Bona TV.